Babati Fitness kwa sababu wengi ni watumishi, huwa tuna mazoezi kila Jumamosi na Jumapili na siku zote za sikukuu. Kwa hiyo siku yoyote ambayo kunakuwa na mapumziko, kikatiba tunatakiwa tufanye mazoezi, ila rasmi ni Jumamosi na Jumapili, siku ambazo watu wanakuwa na mapumziko kutoka kwenye shughuli zao ambazo zinakuwa zinawapa mkate wa kila siku. Timu yetu malengo hasa ni kujumuisha watu wengi ambao hawachezi mpira wa kimashindano, wanacheza mpira wa afya, mpira wa mafahamiano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna malengo mengi, japo pia tulikuwa tunalenga kukuza vipaji vya wadogo zetu, kwa sababu tulikuwa na michakato pia ya kutengeneza uwanja. Tuko kwenye hizo process, tumeomba kwenye mamlaka husika jinsi ya kutumilikisha. Kwa hiyo tuna mipango mingi kama klabu ya Babati Fitness. Changamoto zipo, lakini nyingi ni za kimichezo, kwa sababu bahati mseme mbaya, haya mabonanza yametoka kuwa ya udugu na urafiki, yamekwenda kuwa ya kutafuta ushindi kwa namna yoyote ile, ambalo ya sahihi kwamba ukishindana upate ushindi, lakini uwe ushindi wa kawaida. Sasa watu wanakamia sana mpaka unaweza mkaumizana kwa sababu watu wamekamia, tukija lazima tuchukue kombe. Kumbe msingi wa haya mabonanza sio kuja kuchukua kombe, ni kuja kuonyesha kufahamiana, kufanya mazoezi na vitu kama hivyo.
Kama ambavyo nature ya bonanza hili liliweka limit ya umri, kwa maana washiriki wachezaji ambao wana 35 and above kwa maana umri, ili kupata ile radha ya mpira. Kwa hilo kwa sababu kubwa nawapongeze. Mara nyingi sana tumekuwa tukishiriki mabonanza, unakuja unacheza na vijana ambao wana umri wa miaka 20, 25, ambao inakuwa ni ngumu sana kupambana na mtu ambaye ana miaka 30 na kuendelea. Kwa hilo niwapongeze. Lakini pia ukizungumzia kwa maana ya competition, ni nzuri kwa maana timu zimejiandaa, japokuwa tumekuwa tukicheza mazoezi mara chache kwa maana nature ya majukumu ya kiofisi, lakini kutokana na uzoefu wa wachezaji, kwa maana ni wachezaji wa muda mrefu wa zamani, yale mambo huwa hayapotei. Ndio maana wanasema mpira ni kama baiskeli. Kwa hiyo ukipata mazoezi ya wiki mbili, wiki tatu tu inawezekana kabisa. Kwa hiyo ushindani tuko 50-50.